Usisahau kusubscribe chaneli yetu. Kikosi cha Yanga kimetua nchini Algeria tayari kwa kuwakabili timu ya MC Alger mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa Jumamosi ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Yanga wamefikia katika hoteli ya hadhi ya nyota 5 na hii ndiyo maana halisi ya timu kubwa Afrika. Hapa wananchi wameonyesha ukomavu na jeuri ya pesa. Kwa kifupi, pesa sio shida zao. Hoteli waliofikia mabingwa hawa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara Young Africans Sports Club inaitwa Legacy Luxury Hotel. Legacy Luxury Hotel ni hoteli ambayo inapatikana katikati ya jiji la Algiers kwenye nchi hiyo ya Algeria. Gharama za kupanga chumba kimoja tu kwa siku kwenye hoteli hiyo ya Yanga ni shilingi 600,000. Tuelewane vizuri hapa. Siku chumba kimoja ni 600,000 za Kitanzania kwenye hoteli hii ya Legacy, na hii ndiyo maana ya ukubwa wa Yanga. Lazima ifikie kwenye hoteli za hadhi ya nyota 5 kama hii. Yanga wapo hapo wakijiandaa na mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo watacheza na MC Alger. Yanga watawakabili MC Alger kwenye mchezo wake wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika huku akiwa na kumbukizi mbaya ya kupoteza kwenye mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kikosi kamili kilichoondoka, magolikipa ni Diarra, Komein na Msheri. Walinzi ni Mwamnyeto, Jobu, Baka, Yao, Kibabage, Kibwana na Boka. Viungo ni Aucho, Amudathiri, Mkude, Abuya, Max, Nkane, Faridi, Shekan, Pacome, Chama na Aziz Ki. Washambuliaji ni Baleke, Musonda, Mzize na Prince Dube. Baada ya mchezo dhidi ya MC Alger, mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club itasafiri kuwapata TP Mazembe DR Congo kwa ajili ya mchezo wao utakaochezwa Disemba 14 majira ya saa 10 alasiri, kisha kuwakabili Mashujaa Disemba 19 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.